Wakati unataka kuweka kuban social media kulingana na watu ambao wanaweka picha na images, kuna sheria ya cybercrime ambayo unaweza chukulia mtu hatua useme uliweka Individually, lakini huwezi chukua watu kwa group wa ban kwa sababu ya mtu mmoja, makosa ya mtu mmoja, kwa sababu watu wangapi wanaweka hizo picha?
An individual person.
Si Wakenya wote, sio vijana wote. Vijana wengi wako na kazi yao ya kujituma kutafuta vile wana survive, kwa sababu serikali haija provide means of survival. Sasa hawa wananchi wakiamua wachukue hii makosa ya mtu mmoja waekelee watu wote, inamaanisha wanaumiza. Serikali iko na polisi, polisi inaweza investigate wajue huu jamaa ameweka picha ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na hiyo picha inakiuka sheria na kanuni za serikali ama kanuni za katiba, iweze kumshtaki huyo mtu individually, lakini iwezi ekewe makosa watu wote ambao wanajisaidia kupata pesa Kenya hii. Hiyo tumekataa, tunasema hiyo mswada sio mzuri, ikienda kwa rais, rais aweze kukataa assent to that bill. Mimi nataka kusema hivi, kwa majina naitwa Jaware JM, nafanya masuala ya uongozi bora katika jiji la Nairobi.
Yes.
Na nimeona hiyo mswada ambao members of parliament wanapeleka katika bunge, wanasema wanataka kuban social media. Wanaban kivipi? Social media imesaidia vijana sana. Tumejua tangu wakati tumekuwa na changamoto ya kazi, rais akituambia atatupatia kazi, na vijana wamekosa kusecure kazi kwa sababu serikali haina nafasi zote. Vijana wakaamua wacha wajipe ajira wenyewe, wajiandike, waanze kutumia social media kutrend na kuunda pesa, monetization. So tukiona members of parliament ambao wana represent wananchi, na hao wananchi ni Wakenya sisi, tukiona kitu kama hiyo tunasema inatamausha kwa vile they are encroaching on our rights. Na tunajua kipengele ya katiba Article 33 inasema freedom of expression, bora hiyo expression haiumizi mtu mwingine yeyote. So tukiona serikali kupitia bunge inapitisha ya kwamba kuban social media, hiyo ni kitu mbaya sana. Inamaanisha hao wabunge hawajali wananchi ambao waliwachagua. Inamaanisha hawa wana represent sisi wananchi, lakini wanajijali tumbo yao peke yao. Vijana wamepewa kazi na social media. Social media, vijana wengi sana wanatafuta content, wanazunguka mitaani wakitafuta content, na hiyo content ndio ina provide food on their table. Ni inasaidia familia zao hata kulipa karo za shule, na watu wengi wamesaidika. Nimejua vijana wengi leo ambao social media inawasaidia. Point number 2, hii maneno ya social media tumejua vile vile saizi ukitaka nafasi katika mainstream media inasumbua sana, lakini ukipata kwa kijana yoyote anakupa nafasi kwa hizi digital media, unaweza kuongea na kutatua shida zozote ambayo inakumba mwananchi. Si lazima tuende wote kwa national TV kama Citizen, kama KTN ama zingine zote. Inamaanisha tunaweza ongelea tu hapa na hii maneno inafika kwa mwananchi wale hapo chini. Na saizi tukiangalia social media ime take over the mainstream media. Watu wengi siku hizi hawaangalii TV, hawaangalii.
So unamaanisha imeleta competition.
Imeleta competition ya juu, unless kama wanajaribu kuzuia, wameona competition iko juu, sasa wameamua ni kuchuja, kuzuia vijana wasigrow. Wameona ama hii tunaona ni kama ni njama ya media, mainstream media inapinga vita, imeona yes, inaweza kuwa inapiga vita, imeona social media it is taking over, sababu kila mtu saizi anaenda kwa podcast.
Mainstream wanapiga social media, digital media.
Mtu sasa anaingia anataka kujua Asbest anasema nini, anataka kujua hizi media station watu wasikizi, imebaki ile ya wazee kabisa. So jambo kama hilo isikuwe media, mainstream media imepanga na wabunge wa Kenya. Wabunge wa Kenya takana wajue ya kwamba hizi mainstream media hata iwasaidii wao. Umeona wabunge kadhaa kama Babu Owino, Edwin Sifuna anaenda podcast kuongea na wananchi kwa sababu anajua iko na coverage kubwa sana na vijana wengi
Yes. Kwa hivyo Mr. Jawar, tukiendelea mbele, labda unasema social media imetake over mainstream. Saizi watu waendi kuona TV, mtu akiona simu yake akitaka news nini nini bla bla bla, yote anakuwa ameipata.
amepata kila kitu. Sasa siku hizi watu wengi hata unapata kwa nyumba kuna TV, you don't watch the TV, unajipata huko kwa simu. Inamaanisha simu, because you can be able to access this digital media, ime take over. The coverage is high and many young people prefer this coverage because inaenda mbio sana kushinda mainstream media. Sasa watu wa mainstream media wanafeel kuna competition. Hata angalia saizi watu wengi wanafanya kwa radio station. Kama huyu jamaa anaitwa Mwakideu.
Yes.
Leo ako na channel yake kando pia anafanya, na inamaanisha ameandikwa kazi na radio station, lakini bado ana compete na nyinyi. Inamaanisha nyinyi you are the future.
And we have started to take over right now. That is why hiyo mswada ambayo imepelekwa sio mswada mzuri sana. It is unpopular na inakajoli mwananchi, inaumiza mwananchi, mwananchi hawezi saidika. Sisi kama vijana tunasaidika tukifanya digital media. Digital media inapea watu pesa, monetization. Nakumbuka wakati rais akienda pale Marekani akasema ukifanya content yeyote utaweza kumonetize hata kwa Facebook.
Kulipwa.
Sasa tukiona hii mswada wabunge wamepeleka, si ni ya kuumiza wananchi, si ni kupunguza nguvu ya wananchi? Na mtu akiongea kitu yoyote kama haihujumu right ya mwingine, haihujumu haki ya mwingine, lazima aongee because wananchi wanataka kusikia. Si lazima sisi wote tuende Citizen TV, si lazima tuende KTN ndo tuweze kuongea. Tunaweza fanya maongezi yetu hapa penye tuko na wananchi. Yes. Na ingine tena, wakati unataka kuweka kuban social media kulingana na watu ambao wanaweka picha na images, kuna sheria ya cybercrime ambayo unaweza chukulia mtu hatua, useme uliweka individually, lakini huwezi chukua watu kwa group wa ban kwa sababu ya mtu mmoja, makosa ya mtu mmoja, kwa sababu watu wangapi wanaweka hizo picha?
An individual person.
Si Wakenya wote, sio vijana wote. Vijana wengi wako na kazi yao ya kujituma kutafuta vile wana survive, kwa sababu serikali haija provide means of survival. Sasa hawa wananchi wakiamua wachukue hii makosa ya mtu mmoja waekelee watu wote, inamaanisha wanaumiza. Serikali iko na polisi, polisi inaweza investigate wajue huu jamaa ameweka picha ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na hiyo picha inakiuka sheria na kanuni za serikali ama kanuni za katiba, iweze kumshtaki huyo mtu individually, lakini iwezi ekewa makosa watu wote ambao wanajisaidia kupata pesa Kenya hii. Hiyo tumekataa, tunasema hiyo mswada sio mzuri. Ikienda kwa rais, rais aweze kukataa assent to that bill because rais tunamwangalia sasa sisi. Akipitisha hiyo mswada, akiveto on that mswada, inamaanisha wananchi tutasema ni one term. Nanipata? Yeah.